Sadaka yako imekubaliwa. Kesho asubuhi uende mtoni, utakachokikuta ndani ya maji kichukue na uje nacho hapa. Hiyo ndo nguvu yako.
Nawashukuru sana wakuu wangu, nawashukuru sana wakubwa zangu kwa kuniongezea nguvu. Nilikuwa nataka nizalilike Nkumba. Huu uchawi anaotumia ni mkubwa kuliko uganga wangu. Nawashukuru sana wakuu wangu. Nkumba Masaka hajawahi kushindwa kitu. Na mimi sadaka yangu hii hapa, wapelekee wakuu wangu.
Tuacheni tu hapo. Sitaki nisikie kelele. Aya, kimya. Wewe. Sitaki nisikie kelele. Halo. Wewe. Sitaki nisikie tena fujo. Nadhani mmenielewa.
Wakuu wangu, nimekuja kama mlivyonielekeza. Naomba mnipatie nguvu ya kupambana na hawa wachawi wanaotesa watu na kunyanyasa watu. Bila nyie wakuu wangu siwezi. Nimekuja wakuu wangu, mnisaidie, mniongezee nguvu. Hamjawahi kunidanganya wakuu wangu, na nyinyi ndio tegemeo langu. Nimekuja wakuu wangu, naombeni mniongezee nguvu. Najua mmenipa kitu kitakachonipa nguvu. Mmenipa nguvu yangu ya kuweza kupambana na hao wachawi wanaotesa watu katika hichi kijiji. Mimi ndio Nkumba Masaka. Nkumba Masaka. Sasa kazi mnayo, hakuna tena jeuri, uchawi wote kuisha.
Robert,
Ah, safi, karibu.
mimi kwa kweli sikufichi. Kuna kitu kiko hapa, kuna kitu kinanikereketa, yaani kinavuruga, kinachokunywa chokono. Nikasemaje nisifike nyumbani kwangu au nyumbani kwetu kabla sijafika kwa Robert. Niulize, je, ni kweli? Nasikia dada yako kaja bwana.
Wewe umejuaje?
Ah, Robert, hivi ni kweli mimi kuniuliza kama mimi nimejuaje? Robert, katika kijiji hichi mimi kila kitu lazima nikijue. Alafu isitoshe dada yako hiyo ni mzuri sana, dada yako anavutia.
Ngoja kwanza. Nashindwa kukuelewa. Hii ndio mada uliyokuja nayo hapa nyumbani?
Sasa hiyo ndio kiki, yani hiyo ndio main point ya leo. Nasikia dada yako kaja bwana. Mimi ndio kapeto mtoto mama Yohana bana walioba bwana. Yumo ndani, niitie bwana. Niitie bwana.
Inaonekana mna njaa. Karibuni chakula.
Mkuu, Mkumba kanifanya kitu kibaya sana mkuu. Mkumba sasa hivi amekuwa na nguvu za ajabu mkuu. Yaani sasa hivi Mkumba anabadilika badilika mara mwanamke. Yaani sijui. Kanitoa jicho mkuu, naomba msaada wako.
Hebu tuone.
Mkuu naumia, mkuu naumia. Nisaidie mkuu. Mkumba sasa hivi anabadilika badilika. Mara mwanamke, mara eleweki eleweki Mkumba sasa hivi.
Naomba nikuahidi kitu kimoja.
Ndio mkuu.
Huyu Mkumba anastahili kifo.
Nisaidie mkuu.
Mara ya kwanza alikuja nyumbani kwangu nikamsamehe. Kwa hili sitaweza kumsamehe. Mkumba, hii ni kurasa moja ya kitabu cha uchawi. Sidhani kama utaweza.